Safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media na kama kawaida, by the way, tuko hapa ndani ya Kilifi kwenye hii Mekatilili Trade Fair by the way, na kuna wanafanyabiashara wengi ambao wamefika mahali hapa, watu wengi wamefika mahali hapa, tutakuwa tunaangalia watu wengi ambao wamefika hapa, na pia hapa naona niko kwenye kitengo cha Foundation for People with Epilepsy. Tutakuwa tunatuambia pia wanahusika na nini. Habari ya leo?
Nzuri sana kabisa.
Uko salama? Naona hapa kuna Foundation for People with Epilepsy, labda nyinyi mnadili na nini na nini na nini?
Naona hii hiyo ndio ya kwanza tuna deal nao. Sisi tuna deal na kifafa, na kama Foundation for People with Epilepsy tuna vitengo vitatu vya msingi. Kwanza tunahamasisha kuhusu kifafa, pili tunafanya utafiti kuhusu kifafa, na zaidi ya hapo tunafanya uchunguzi kuhusu magonjwa ya kichwa hususan ugonjwa wa kifafa. Yep.
Okay, na leo mnahisi vipi kuona kuwa moja ya wapo watu ambao wamekuja kuonyesha biashara hapa leo?
Imekuwa safi sana, imekuwa safi sana. Tumeweza kuinteract kama kitengo cha mambo ya kifafa, tumeweza kuinteract na watu na tumeona kuwa imekuwa msingi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa hawafahamu hata kifafa ni nini. Watu wengi wameweza kufahamu kuhusu huduma ya kwanza ya kifafa. Watu wamefahamu kuwa kifafa sio mambo ya urathi peke yake, na mambo mengi tu wameweza kujifunza kuhusu ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo kwetu sisi pia imekuwa kitengo cha msingi sana, kwa sababu pia tumeweza kuonesha hususan kwa upande wa vile tunafanya awareness program zetu kutumia art. Ukiangalia hapa kuna picha ambayo imechorwa nzuri tu sana ambayo inaelezea kuhusu mambo ya ugonjwa wa kifafa, ama vile ambavyo inabidi tutembee na watu ambao wana hali ya kifafa. Tumeelezea watu kuhusu expedition ambazo tunazifanya, tumeelezea kuhusu kliniki yetu ya Malindi, na zaidi pia kuhusu zile tafiti tofauti tofauti ambazo tunafanya.
Nadhani nafasi kama hizi zinafaa ziwe nyingi ili tuweze kupata nafasi ya kuhamasisha pia jamii kuhusiana na ugonjwa wa kifafa.
Kweli kabisa ni msingi sana. Jamii inahitaji kujua kifafa nini. Jamii inahitaji kujua kuwa kifafa kipo na kuwa watu ambao wana hali ya ugonjwa wa kifafa ni kama watu wengine wowote, na ni ugonjwa tu ambao unaweza kuthibitika na madawa. Kwa vile wale wanahitaji heshima yao, wanahitaji kuangaliwa na wanahitaji support kutoka kwa jamii ambayo wale watu wale wanaishi. Yeah.
Foundation for People with Epilepsy inapatikana wapi na mtu anaweza wafikiaje?
Foundation for People with Epilepsy inapatikana Malindi. Tuko na clinic pale Malindi ya Epilepsy Neurology Center, na unaweza kutufikia hapo. Tuko na social media platform zetu, fpcenter.org ambayo ni website. Tuko na social media Facebook, utatupata pale Twitter, TikTok, sote tunapatikana kama Foundation for People with Epilepsy. Yep.
Shukrani sana na asante sana kwa muda wako na pia kwa kazi njema ambayo mnafanya.
Asante sana.
Na pia ni bidhaa gani? Na pia naona na mmoja hapa pia nataka tuambie anauza nini na nini. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Maureen Ondicho.
Leo nakuona hapa kuna bidhaa nyingi tofauti tofauti sana. Labda unielezee ni bidhaa gani na gani ambao unaziuza.
Naam, so hapa kuna bidhaa za mama za mtoto za Kedia, tuko pale Kilifi, tunapatikana pale opposite National Bank. So tuko na bidhaa tofauti tofauti ya kina dada. So tuko bidhaa za Michael's Collection, so tuko na body oil, tuko na roll-on, tuko na perfume zao pia, different scents. Pia tuko na vikapu vizuri vizuri. Yes. Na pia kuna deco za kuweka kwa ukuta, vikapu pia tukiendelea pale. Pia Mombasa kuna joto sana, so kuna feni, unajipepeta kidogo.
Natural.
Yes. Yes, hii unatembea nao kila mahali kwa sababu ni portable. Unakunja unaweka pale kwenye kipochi.
Hebu ifungue alafu ifunge. Hebu kamera lady uniambie umuonyeshe hapa. Unaona hivi. Alafu unaimaliza ukichoka ama ukiwa na baridi unaifunga. Hebu ifunge.
Alafu unaweka kwenye begi. Yes.
So are you guys on social media ama mtu akitaka kununua bidhaa zenu anaweza wapata vipi? Kuna namba ya kupiga simu ama wanawapataje?
So bidhaa utakuja pale Mama za Mtoto za Kedia, tuko pale opposite National Bank ama opposite Madaraka Chemist. Pia tuko pale social media Mamas and Totos. Pia tuko pale Instagram Maureen Kemunto.
Okay, na leo unajisikiaje leo by the way kuwa one of watu ambao wamekuja hapa ku showcase biashara?
Najisikia vizuri kwa sababu watu wamepata kuona bidhaa ambazo nauza, pia wamepata kuni market, pia nimepatana na wenzangu kwa sababu pia na rent a shelf pale kwenye duka. So ukitaka kuweka product zako ama pick up point, unakuja pale kwenye duka unapata space so that online entrepreneurs pia wanakuwa na mahali ambapo watu wanakuja kuchukua bidhaa zao.
Okay. Thank you so much na hongera na all the best kwa kazi ambayo unafanya.
Asante sana.
Baada ya leo?
Salama sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Leo hapa nakuona kuna bidhaa ambazo unaziuza. Labda ni bidhaa ni nini na nini ambayo unauza kwa hii duka yako?
Tunauza sandals for ladies and men, handbags and the other laptop bags na earrings, kuna key holders. Yeah.
So in case mtu anataka kuja kununua ama anataka kupurchase, anaweza wapata wapi? Are you on social media? Na kama kuna simu, namba ya simu ambayo mtu anaweza wapigia akakuja?
Yeah, there's a number someone can call. Alafu hapa Kilifi our things are in Mnarani Club kwa hiyo boutique ya Mnarani. Yeah.
Niko Mnara.
Yeah, iko Mnarani.
Na social media amesema ni gani?
We use there's a number, we have a card here. Mtu anaweza tumia hiyo namba apige. Yeah.
Anaweza wapata.
Yep.
Najiita Luana Associate.
Luana. Yep.
Okay, thank you so much na bidhaa zako ziko vizuri sana. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana. Mkuwe na siku njema. Sawa.
Vendors ambao wamefika hapa. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
My name is Charity Njeri.
Naona hapa hivi kuna product fulani Inuka Family, Inuka Africa. Tueleze zaidi labda Inuka Africa ni nini?
Okay, so basically Inuka Africa Properties is a real estate company and we've tumefanya for almost 8 years and we are trusted licensed real estate company. We do sell properties, that is land and houses in Kilifi with ready titles, and you're welcome.
Hii trade fair mnaionaje? How do you feel about leo vile mmekuja mmeungana na wasee wengi, wasee wamepitia hapa mpaka waziri mmeuza nini? How do you feel? Mnadhani hii trade fair inafaa ifanyike maybe mara kadhaa kwa mwaka?
Yes, trade fair should happen annually ama hata monthly because it's good for social networking. They say that networking is working. So through networking and the marketing and everything, tumeweza kupata new clients, new leads, and we've introduced our company and our product to other clients who are new to us. Yes.
Okay, na Inuka Africa inapatikana wapi hapa Kilifi?
Hapa Kilifi, our office is basically at Nyali, Mombasa, but we are a team. Some are in Mombasa, Nairobi, and Kilifi.
Okay, and how can we get you on your social media handles? Maybe kama kuna namba ya kupiga simu pia.
Okay, on social media tuko pale kama Inuka Africa Properties, but you can also reach us. Our number is there, and you can also reach me via them. My number is 0731768664. Yes.
Thank you hivyo.
Welcome.
Mambo?
Poa, nasikia fiti kabisa.
Unajisikiaje leo? Furahia leo. Watu wamekuja wengi sana. Ni kitu gani kimefurahisha leo?
Leo kitu kimenifurahisha ni venye tumekuwa tukiinteract na watu. Kuna wenye wametupatia mawazo mapya, interest mpya ambazo pia zitatusaidia kukua kama kampuni.
Okay, kitu gani kimefurahisha leo mambo na unaitwa nani?
Naitwa Florence.
Kitu gani kimefurahisha leo?
Leo nimefurahi, nimekutana na watu wengi. Actually dealing with a client one in one, wenye unaweza pata mawazo yake yenye kuhusiana na kampuni yetu. Yeah.
Umefurahia?
Yeah, nimefurahi sana.
Niaje bro? Nisiambie nimeongea na wadada peke yake, sijaongea na agenda hii nyingine. Uko poa lakini?
Na niko poa kabisa.
Kitu gani kimefurahisha leo?
Nimefurahia, nimeona bidhaa tofauti tofauti, nimekutana na watu tofauti tofauti, nimetengeneza network, kila kitu shwari.
So nadhani ni kitu ambacho kinafaa kifanyike mara mingi.
Yeah, hata monthly, si sasa isikuwe annually, ikuwe monthly.
Kuna watu ambao wamepita hapa wamechukua kadi zenu, unawaambiaje?
Watu tafute tu tuwainue na Inuka.
Jenga Kilifi.
Wasema?
Nunua Kilifi, jenga Kilifi. Sisi ndo kampuni yako.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Kwa fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naenda naitwa Augustus Mlatia.
Bro, naona tuna?
Dennis Matuto.
Leo mnajisikiaje kuja hapa leo kwenye hii event ya Mekatilili Trade Fair?
Tunajisikia vizuri. Kwanza ni fursa kubwa kwetu kuoneshana art yetu ambayo tunafanya.
Yeah, ni na create connection na networking. Yeah, so it's a good opportunity for us.
Okay.
Yeah.
Unajisikiaje? Ni kitu gani kimekufurahisha leo, bro?
Kitu ambacho kimenifurahisha nikanikuza kabisa ni kwamba nimeona art tofauti. I'm a lover of art. So the more nimekuja hapa, the more na learn. So I appreciate for the welcome so much.
Okay. So nyinyi bidhaa zenu ni gani na gani? Mnauza nini na nini na nini?
Sisi basically tuna deal na art za bracelet, necklace, anklets, vitu za shanga, za uzi, yeah. Na the hizi ready made zingine, basically full urembo. So ukikuja kama hapa tunaweza kufanyia full decoration kuanzia juu hadi chini.
Unapendeza, bro.
Yeah,
Kama mimi sina saa. Kama hii kama how much hii?
unaona kama hii
Hiyo ni 800.
Hii ni 800.
Yeah, 800.
Oh, so kama mseni wa Man United anapiga nane yake, lakini kama napenda sana. Naona hii nayo ni gani?
Hii ni ya 500 hii.
Okay, so kuna bidhaa tofauti na hii
Hii ni ya 650.
650.
Yeah.
Na ni bidhaa nzuri nzuri sana bana. Bidhaa original na bidhaa nzuri sana. So where
special, this is one of our special arts. It is a solution. It is a solution to the market kwa ile mikanda ya saa yenyewe inakatika. So tukikuletea mkanda kama huu, hii unavaa kabisa, yani haikatiki na ni kitu yako unique ya ukitembea nayo, ukikuwa nayo unajisikia uko sawa. Yeah.
can we find you guys on our social media?
So social media unaweza tupata pale TikTok, braceletdeno_254. Yeah. Facebook pale Bracelet Brothers. Yeah, we have a WhatsApp group pia, Bracelet Brothers. You can reach us through our number 0790 11 34 87 or 0715 16 22 80. We are located at Kibaoni, opposite Pwani University.
Opposite Pwani University.
Yeah, opposite Pwani University, next to Egesa. Yeah.
Okay, hongera sana by the way. Mimi napenda sana by the way nikiona vijana wenzangu manzio wakipiga mboka safi hivi kwa sababu naona ni kazi safi bro, mko mmejipanga poa, alafu bidhaa bana zimesimama. So all the best na hongera sana kwa kazi ambayo mnafanya na kila laheri ji.
Sawa, asante bro, tunashukuru.
Shukran bro, hongera sana.
Sawa, thanks, thanks bro.
Fair, na tunaona watu wamekuja wengi na pia kuna baadhi ya watu wamekuja pia kupromote na kununua. Habari ya leo?
Mzuri sana.
Wajisikiaje leo na unaitwa nani?
My name is Max Abeid. Nasikia vizuri, najisikia I was not aware of the event and I was just passing by because I'm from Diani Beach and just I popped in and the event is very nice. I liked it.
I've seen you haven't promoted them, one of them.
Yes, I've got a pure Asali, which is rare to get it around along the coast. So it's a nice event.
Yeah, so you think it's a very good idea, ni idea nzuri ambayo iko hapa.
It is very good idea and it need to be organized all the time, maybe probably 2, 3 times a year. And also need a lot of awareness need to be done. People need to be informed. It should not be only for the Kilifi people, it's only for all the people from all the countries.
Okay.
So that even people from the other countries, other county can join us. Yeah, it's a nice event.
So umenunua asali, labda bado unazunguka zunguka, so
Bado nazunguka zunguka, naona nikiona kitu kizuri nitanunua tena nitapeleka Kwale.
unapeleka Kwale kule.
Yes.
Okay, shukran sana na asante sana kwa kuja kusupport pia vijana mayouth. Inapendeza sana kuona umekuja huko na umependa hii idea. So thank you so much, bro.
Thank you very much and be blessed.
Inakuwaje bro?
Maridadi bruda, maridadi kabisa.
Uko poa? Karibu sana, nimekuona hapa umekuja hapa kwenye hii trade fair hapa, unaionaje na umejisikiaje?
Hii shughuli iko poa, hata mkutuambia marketing yake hamkuifanya vizuri kidogo. Kuna wengine kama sisi wenye Kilifi tulikuwa tuna habari. Nimekuja hapa kusini kula nyama, ndio nashtukizia kuna hii event, lakini nashukuru nimepata asali, nimepata pia mdoli wa mtoto wangu hapa, nimefurahi sana.
Oh, so ulikuwa umekuja kupiga lunch lunch?
Sima lunch, alafu niende zangu kwa ofisi.
Oh, kwa hivyo unadhani ni next time kama kuna vitu kama hivi vinafanyika, marketing ifanyike also?
Mfanye vizuri kwenye Facebook wall zote, kila mtu ajue, mspread kwenye status za watu, cause wengi wangekuwa wamejaa hapa ni vile hawana habari, lakini hii shughuli ni muhimu sana, at least pia locals waweze kupromotika, ushaona.
Okay.
Lakini kila kitu iko sawa kabisa.
So unadhani ni kitu ambacho kinafanyika, kinafaa kufanyika labda?
Every end month wakati tuna pesa siku ya mshahara, every end month itakuwa vizuri sana.
Okay, shukran sana kwa kuja kusupport vijana na hongera.
Lakini kwa majina mimi naitwa kama Jawamu. Ukitaka tours and travels hapo ndo umefika.
Oh, kwa hivyo pia wewe unafanya biashara ya tour.
Mimi nafanya biashara, ni vile sikujua ningekuja pia hapa nikauza product zangu. Kwa hivyo
Lakini pia nafasi ipo, utuambie pia umesema jina?
anytime, Jawamu Tours and Safaris.
Okay, na in case mtu anataka kuwafikia ama kufanya biashara na Jawam Tours wanapataje?
Unatupata Instagram, Facebook, kwa website, na mwenzangu hapa pia ni African Mosaic, ni colleague wangu yuko Kwale County.
Okay, na labda kuna namba ambayo mtu anaweza piga kampuni?
Namba unaweza piga ni 0723 674582.
Okay.
Thank you so much na hongera sana kuja kusupport vijana.
Ndio. Shukrani bro. Sawa sawa.
Hello, mambo.
Poa.
Leo unajisikiaje?
Najisikia salama. Labda wewe.
Mimi niko poa, nashukuru. Naona hapa kuna bidhaa ya Mwendo's Honey Farm. Labda unielezee bidhaa yako kwa ufahamu vizuri.
Sasa Mwendo's Honey Farm tunasema si hatuna asali peke yake, tuko na services na pia tuko na product ambayo ni asali. But kwa product ambayo iko kwa meza leo tumekuja nayo, tuko na hii asali kubwa kilo 1 ambayo tunauza 1200, kuna nusu na kuna quarter na iko na bei tofauti tofauti. Asali yenyewe tuko na apiaries in Makueni County na hapo ndio tunatoa asali. Kwa hivyo tunaweza sema asali inakuwa sourced from Makueni. Yeah, na tunaweza sema unaweza sema ni acacia because that is the most trees zenye ziko huko around the environment ni acacia. Yeah, so tuko in Kilifi physically, but ukitaka product yetu we have an online shop, we have online pages where we do sell the products. Kwa hivyo si lazima ati sasa uwe Kilifi ndio uweze kununua asali kutoka kwa Mwendo's Honey. Kwa hivyo ukitupata kwa mitandao either Instagram ama Facebook ama pale WhatsApp business ama utupigie simu, tutadeliver asali penye uko. So we send, yeah, tunatuma asali popote penye uko. As long as you just call us, unatuambia unataka ikuwe delivered wapi and you pay before we send the honey, tunatumanisha popote.
Okay, on social media zenu ni gani na pia namba gani ambayo mtu anaweza piga akapata bidhaa?
Okay, sawa. Kwa social media tuko Facebook Masindungwa, kwa Instagram tuko na handle Mwendo's Honey Farm na tuko na WhatsApp business WhatsApp ambayo tunatumia 07900 98501. Hiyo ndio namba ambayo unaweza piga upate asali. Na pia ukinunua products zetu, kwa kila container ambayo tumepackage asali kama venye unaona, tumeweka namba yetu ya simu ambayo unaweza piga upate, na pia tumeweka email ambayo unaweza contact, labda kwa biashara unataka kuongelea biashara, unatuma kwa hiyo email ambayo ni ya mwendoshoney@gmail.com, na hiyo ndio namba ambayo unapiga unapata asali. Yeah, na
Na leo umejisikiaje by the way kuona hii trade fair vile umekuja? Unadhani ni kitu ambacho kinafaa kufanyika maybe regularly?
mi naweza sema experience ya leo imekuwa mzuri because apart from kukuja kuuza products zako, unakuja kupatana na watu ambao labda wanafanya biashara ambayo iko kwa line moja kama yako, na unaweza kuona watu wengine pia, other entrepreneurs wanafanya biashara zao aje. So in that way inakufungua akili, you are able to think outside the box or think in different directions zenye hujawahi fikiria. So naweza sema iko na manufaa mingi apart from just selling the honey, kuna faida zingine. Alafu kitu ingine ni unapata mahali pa ku advertise or just market your product. Yeah. Si lazima ati sasa uko tu kwa duka, ukitoka nje kwanza hata ndio unapata clients ni wengi. Unajua hata wale ambao hawatanunua lakini wataona na wataambia watu wengine na you'll be able to get new clients. Yeah.
Hey, mambo.
Poa sana.
Jonan.
Naitwa Masi na majina yangu naitwa Masi Chomba.
Okay, leo nakuona kuna bidhaa ya mchele, purely mchele. Hebu nielezee bidhaa yako ni mchele aina gani na leo unajifeel vipi leo?
Karibu sana na nafurahia sana kukuwa mahali hapa. Ninakuwa na opportunity ya ku interact with my fellow entrepreneurs and just learn one or two things there. We're having Pishori rice. Ni Pishori rice ina grower from the irrigation scheme in Mwea. It's like purely organic rice. It's not mixed. It's just original product. Yeah.
So how do you feel about leo?
I feel happy and I feel it's a great opportunity to be here. Like I've said, I've gotten an opportunity to interact with fellow entrepreneurs. You get to know how to, okay, you get to know skills from your fellow entrepreneurs. Venye unaweza market brand yako and yeah.
Where can we get you? Ama mtu anaweza taka kupata mchele, anaweza kupata. Pia are you on social media na kuna namba ya kupiga?
Apparently, the Pishori rice, we are working on the branding, but you can get me on my social media page on Instagram at Wamboi Chomba, or you can get me via my WhatsApp number 254748753915. You place your order, we deliver to you wherever you are. Yeah.
Thank you so much by the way. Shukran sana.
Welcome.
Yep. Hello, how are you?
I'm fine, thank you. I'm Masiwanja.
Tell us what product are you selling leo?
I'm selling shea butter. It's organic. It's 100% unrefined shea butter. We source it from Uganda. We have both non-scented and scented form. Scented, we have sweet orange and vanilla. It's safe. It's even used on babies. It's that safe. Yeah.
How do you feel about leo, about the whole exhibition?
The whole exhibition has been amazing. It's been fun being here. It's my first time being here, and I love, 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 love it. I'm looking forward to the next one. I'm hopefully I'll have as much fun as I've had today. Yeah.
Are you guys on social media? How can we follow you in case we want to purchase something? Are you on social media and calling number?
I'm on social media. You can find me on all platforms as For Me Skincare. I also have WhatsApp. My WhatsApp number is 0790 10 46 47. It's the same one you can call in case you need shea butter. We do deliveries. We also have a pickup point at Dana Glam Salon next to Kilifi Post Office. You can just pass by and pick the shea butter from there.
Kwa nani?
Naitwa Rael.
Okay, na kuona kuna bidhaa nyingi sana hapa za watoto. Labda utuelezee ni nini na nini ambao unauza.
Nauza vitu za watoto, kuna receiving sets na nguo zote, viatu, toys, baby carry ziko hapa. Hizi zote like tuko na kila kitu, hadi kuna vitu za kuchezea, educational, niko na paints, hizo kila kitu za watoto.
Okay, how do you feel about leo, about this whole exhibition? How do you feel?
Ni feel iko sawa, ime open mind yetu juu leo imekuwa more of digital than just ile kukaa kwa shop. Juu ukikuja hapa hivi at least tumepatana content creators. Yeah, so tuna feel like itaenda mbali, haitabaki tu within Kilifi hapa. Yeah.
Nadhani ni kitu ambayo inafaa kufanyika kila, yani mara nyingi kwa mwaka.
Yeah, mara mob juu saizi duka yetu iko pale Kilifi Town, utapata tumepeana flyers kwa wengi. Sasa hivyo saizi vile mko hivi kila mtu anatusikia, utapata kila mtu anakuja huko kushinda ile nye kama sisi wenyewe tunauza tu kwa shop.
Na mnapatikana wapi na kwa social media mzee anaweza wafikiaje akitaka bidhaa?
Si tunapatikana pale Kilifi Town opposite Titanic, ile building ya Al Ryan ground floor, tuko pale. Alafu tuko na shop mbili. So hiyo Little Star Baby Mart iko pale Al Ryan. Alafu tuko na hii ya Baby Toys. Hiyo inaitwa Explorer Kids. Hiyo ina deal na matoys zote za watoto. Tuko pale SGR opposite, karibu na Naivas.
Labda kuna namba ya simu ya duka.
Yeah, tuko na namba ya simu hapa. Kuna 0797679814. Yeah, alafu ya Little Star tuko na 0113 293 686.
Aje bro?
Poa poa bro.
Unaitwa nani bro?
Naitwa Omar. Yeah, tuko hapa kuja ku advertise duka letu lenye ambalo linaitwa Voice Family Store lenye linapatikana kwa Charwamae opposite Munge Hardware.
Okay, leo unajisikiaje kuwa kwenye hii exhibition ya leo?
Najisikia furaha sana kwa sababu tunaenda kupata utambulisho mkubwa zaidi kwa watu wenye ambao walikuwa hawajatutambua, because tunaona kwamba kuna kuja watu tofauti tofauti kutoka engo tofauti tofauti wanaingia hapa kuja kuangalia bidhaa zenye ambazo tumezileta kwenye soko hili.
Okay, naona hapa kuna bidhaa, wewe ni mavazi ya kiume tu ama kuna, naona kama mavazi ya kiume ambayo unashughulika peke yake.
Yeah, tunadili na mavazi ya kiume peke yake, lakini pia ukiangalia kulingana na mfumo wa sasa wa maisha, hata baadhi ya wanawake pia wanavaa sana nguo za kiume. So unakuta kwamba nguo tunazozileta nyingi ni unisex. Yeah, unapata kama t-shirts hata wanawake pia wanavaa, unapata sweatpants pia wanawake huwa wanavaa siku hizi. So ni vitu ambavyo kwamba hata mwanamke anaweza kuvaa.
Okay, naona hapa kuna bidhaa zingine kali kali kama hizi viatu. Tuanze na gani? Kama hii leather fulani hii inaenda ngapi?
Ndio. Hiyo kiatu hapo inaenda na shilingi 5,500 cause the best quality ni brand kabisa. Cause huwa ziko aina mbili. Kuna zile ambazo kwamba huwa sio leather, at least huwa ziko cheap kwa sababu quality yake sio best. But si huwa tunahakikisha kwenye duka letu tunaleta vitu quality kabisa ambapo kwamba mtu ata enjoy huduma yetu ya vitu vyetu.
In case mtu anataka kufanya kununua labda ama kuwatafuta kwenye social media, tunawapataje?
Okay, kwenye Instagram page yetu tuko kama @voice_family_store. Ukienda kwa TikTok ni the same @voice_family_store.
Okay. Umesema duka liko wapi?
Liko kwa Charwamae opposite Munge Hardware Kilifi.
Okay. Shukrani sana bana, hongera sana. Mambo?
Mzuri.
Unajisikiaje leo?
Niko poa.
Leo naona hapa kuna bidhaa tofauti hapa ambapo unadili nazo. Labda ni nini na nini ambao unadili nacho?
Mimi nauza nuts, nauza plantain crisps, nauza pia hizi ni key holders ama accessories za bags. Pia niko na bracelets, niko na beadwork pia. Niko na a lot of stuff, niko pia na wall decors, niko na decorations za nyumba. And all this tunauza pia a certain percentage tunatuma kwa children's home.
Like 70% of our sales. Na pia sisi we are not based in Kilifi, tumetoka all the way from Nairobi. Lakini we oftenly come to markets in Kilifi and Mombasa as well. Yes, so mtu akituhitaji tutampa namba, na pia mkitembea Nairobi unaweza tupigia simu na unaweza pata chochote ambacho tunauza hapa kwa leo. Pia ukitaka tunaweza kutumia as a parcel. Yeah.
Tunafanya pia delivery.
Tunafanya delivery pia.
Social media handles zenu na pia namba yenu ambayo mtu anaweza kuwafikia ni gani?
Saizi tunatumia, unaweza tupata kwa namba 0712 99 22 97. Hiyo ni ya coordinator wa funds, venye ana organizing funds venye zitaenda kwa Children's Home, anaitwa Emily. Pia unaweza tupata kwa Facebook. Unaweza ingia, ukienda kwa Facebook utatupata kwa Desip Children's Home ama Desip Mutuine. Yes, that is the children's home that we support. You can get to know more of the children's home. If you have any questions, unaweza piga hiyo namba nimekupatia ya Emily in case you also want to support the children's home. You'll get more details of how to do that. Thank you.
Wow, unapenda sana. Mwanzo kuna kitu ambacho kimenipendeza. By the way, hii nielezee hii.
Hii ni plantain crisps. Plantain ni kama mandizi lakini yanapatikana specifically pale Uganda. Yes, tumetoa Uganda. Hizi crisps tumezitengeneza kwa kudeep fry. Una deep fry but pia unaweza zipika bila kuzikausha. But the plantain crisps, they are very nice, hazina any additives and it's a healthy snack. Sababu jiongezeo chochote na tunatumia mafuta ambayo ni cholesterol free. So making it very healthy as a snack for everyone, kuanzia mtoto mdogo hadi mzee. Yes.
Thank you so much na hongera kwa kazi nzuri ambayo mnafanya na karibuni sana Kilifi.
Asante, tunashukuru. Tunapendezwa kuwa hapa pia. We like being here. Yeah, it's a good experience. Yeah.
Thank you so much. Wow. Bo.
Poa, naitwa Latoya na
Nani? Napenda sana by the way hiyo art umepiga. Wewe ndio umejichora maana amekuchora?
hapana, kuna mtu mwenye anachora hapo hivyo anaitwa Grifo na art yake pia ndio hiyo hapo hivyo nyuma, like yeye ni artist.
Ni kitu gani kimekufurahisha ukaamua upige hiyo design? Kwa sababu unajua kuna design nyingi.
Juu leo ni siku ya Mekatilili na it's something like African something, nimeamua tu
Ni bidhaa gani ambayo unauza hapa?
So hapa nauza bonnets ni 250, alafu hapa hizi ni sleeping masks za kulala usiku, and then nauza hizi scrunchies. So hizi scrunchies nauza 100, hizi 150, alafu hizi bonnets ni 250.
Okay, umesema hii ni sleeping mask.
Yeah, hiyo ni sleeping mask. Yeah, hii unalala, unavaa hivi. Sitaki kuvaa juu itaharibu. Sasa unaivaa usiku ukilala, like ina prevent kama maybe kuna watu wenye wako na shida ya light, light huwa ina affect, hawezi lala kama kuna anywhere, ama kuna wenye wana feeling tu wanataka kulala na hii, so this one it's essential.
Duka yenu iko located wapi ama mtu anaweza akitaka kununua hizi bidhaa anaweza kupata vipi? Are you on social media ama how can they reach you?
Yeah, niko on social media, Instagram naitwa Latoya Bonnets, alafu pia unaweza nipata kwa WhatsApp, naweza acha namba yangu. So 07 58 48 34 51. You can make your orders.
Okay. How do you feel about leo by the way, basically the whole day? How do you feel about leo?
I'm a bit disappointed kwa sababu wote hawajakuja wengi sana venye nili expect wakuje. Yeah.
Thank you so much for your time na hongera sana kwa kazi yako.
So you're welcome. Okay, bye.
Ama sijui uko na yeye. Ama utaimba? Ama utasemaje?
I mean, niko fresh barida.
Unajisikiaje leo?
Niko best, niko best. Yeah. But I'm happy. Event imekuwa, I think venye watu wame show up, it's something, na as we continue much tukiendelea, we hope itakuwa kitu kubwa because it's something in a, yeah, a lot of talent.
Habari ya leo?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Tipis.
Labda niambie kuhusiana na Kujua Initiative, labda mnahusika na nini, kwa sababu nimeona mko hapa mmejipanga, naona mna baadhi ya bidhaa tofauti tofauti.
Okay, Kujua Initiative ni shirika ambalo si la kiserikali, liko na ofisi zake pale Mtwapa.
Na Kujua Initiative inahusiana na kufunza wasichana katika mashule tofauti tofauti na pia wanawake, na wanatengeneza pia reusable pads ambazo unaziona hapa. Hizi pads zinakaa muda wa miaka 3 na they are so economical, sustainable, kwa sababu ukiangalia ile gharama, saa zingine mzazi anaweza kosa pesa ya kununua pads kila mwezi, but akiwa na hii msichana anaweza saidika kila mwezi. Kwa sasa hii tumeweza kudonate about 27,782 pads na tumeweza kufunza wasichana 5620 kuhusu SRH. Yes.
Okay, leo mnajihisi vipi kuja hapa kuwa mmoja ya watu ambao wamekuja kwenye hii exhibition?
Tumefurahia sana kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kuonyesha product zetu na pia watu kujua kuwa hizi product ziko na zinasaidia. Yeah.
Na in case mtu anataka kuwafikia ama kuwasaidia ama kupata bidhaa zenu anawapataje?
Kuna nambari ya simu na pia wanaweza acha nambari zao either email, tukawatumia kwa email zao that is, na pia tunaweza wapa namba ya simu. Naomba ruhusa nikusomee. 0745319399.
Okay, are you on social media maybe labda?
Tuko social media, Facebook, Instagram. Unaweza tupata, unaweza search Kujua Initiative.
Shukran sana na hongera kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Asanteni sana.
Karibu, asante.
Hivyo nataka tukuinterview tukuulize ni nini unakula.
07 45 kidogo. Si mnaweza kati hiyo PC. Nambari ya simu ni
Poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pondi. Yeah.
Leo unajisikiaje by the way, leo siku ya leo ya Mekatilili Trade Fair unajisikiaje?
Leo nasikia poa sana, angalau tumeweza kushowcase products zetu.
Nyinyi bidhaa zenu ni gani na gani? Product zenu gani ambayo mnauza nyinyi?
Tuko na number of products hapa. Tumebase on artwork, tumebase on upcycled nini shoes from upcycled materials na crochet. Na hizi nani? Hizi za kuvaa kwa shingo na za kuvaa kwa mikono na kiuno.
Okay, na hizi michoro pia nyinyi ndio mnatengeneza hizi michoro?
Yeah, si ndo tunatengeneza hizi michoro, si ni group tunajiita Art and Hearts.
Oh, art and art.
Yeah, Art and Hearts.
Oh, art and heart.
Yeah.
Okay, where are you guys located?
We are located in Kilifi. We don't have a physical location yet, but we are based in Kilifi.
Okay, unadhani hii trade fair zinafaa zifanyike maybe regularly kwa mwaka, mara nyingi kwa mwaka?
Yeah, na feel zinafaa zifanyike mara mingi kwa mwaka, na pia na feel more people should come in, at least wakuje wa appreciate local art na waone what we do.
Okay, ni kitu gani ambacho kimefurahisha leo?
Kitu kimenifurahisha leo ni nimeweza kushowcase art yangu na nimeweza kumake meaningful connections.
Okay, labda unieleze prices za hizi bidhaa ambazo uko nazo baadhi tu, kama hii ni how much is it?
Okay, kama hii ni 250, ni kofia, unaweza vaa kama uko na dread, kama uko na nywele zitatoka huku nje na ka stylish.
So kama una kipara kama mimi haiendi.
Inaweza bado za vipara ndo hizi, unaona? Unakunja vizuri hapa unavaa, inaweza bado. Alafu hii ni 250 bado, hii ni 250 bado.
How much hiyo?
Lakini hii ni 600. Yeah, ni 600 kwa sababu hii imechukua uzi nyingi sana. So hizi kwa same price na hii. Yeah.
Okay, na kuna ingine hapa hivi ni gani?
Hii ni top, lakini ni top ya mtoto. Hii inaenda kwa 500. Top ya mtoto. Ikikuwa na hiyo hiyo ni 700, 700 na 500 sasa. Yeah.
Okay, kuna ingine hapa nimeiona pia. Hii nayo.
Sasa hii ni masterpiece yetu kabisa. It took a lot of time, it took a lot of yarn na pia iko na story behind it. So hii inaitwa poncho and unaona ni collection kubwa sana. Na kutoka juu mpaka chini, unaona hapo chini pia kuna viatu vyake na zimetengenezwa from tire and all that. So hii yote inaenda at 15,000.
Okay, story yake ni gani kwa ufupi?
Okay, story yake si unaona kuna red, kuna black, kuna green. Hivi like inajaribu kuongea Kenyan. It is Kenyan. Ile story tu ya independence and all that. Yenye inaweza translate to mwanamke ama mwanaume still bado.
Umeniambia arts and hearts on your social media. Maybe kuna namba ya simu ya ofisi ambayo mtu akitaka anaweza wapigia.
Yeah, niko na namba ya simu. Namba ya simu ni 0768 14 39 95.
Thank you so much kwa kazi nzuri ambayo mnafanya, by the way, inapendeza sana. Arts kali sana, hongera sana.
Yeah, asante, asante. Yeah.
Nani alichora zile? Naweza piga story na wewe pia ama mmoja wenu. Karibia kidogo. Naweza simama please. Naona hapa ni mbali. Mambo.
Poa.
Ni art gani ambayo umechora hapa kati ya zile zingine zile zote?
Mi kuna ya black and white iko hapo chini. Hiyo ndio.
Oh, hii ndio ya gitaa.
Hiyo ingine ya
Nini ilikuwa imekuwa na inspire na nini?
na hizi za crochet pia mimi nimeshona.
Nini imeinspire labda kutengeneza mwanzo kama huu mchoro?
Hiyo mchoro. Hiyo mchoro nilichora tu. Ni art tu. Nilicheza tu na rangi.
How do you feel about leo, about the whole exhibition?
Ana feel poa. Nimeinteract na artists wenzangu, wauzaji wenzangu, nime showcase art yangu, nimekuwa fiti kukua hapa.
Kuna wale wasee hawakuweza kukuja leo, unawaambiaje?
Naambia wanaweza tupata online. Wanaweza tupata online at Enhance Initiative. Pia tuko na namba zetu za simu, wanaweza tupata 0768 14 39 95. Unaweza tupigia tu na unapata chochote chenye kitamfurahisha. Pia akikuja kwa page yetu anaweza pata vitu zingine zenye pia zinaweza mfurahisha. Tunaweza piga biashara.
Thank you so much na hongera sana.
Shukuru kila kitu iko salama. Naona weather iko fiti. Tunaendelea poa na services ambapo tunapea hapa hivyo. Tunaendelea fiti fiti.
Okay, nini inspire hii maski yako? Yaani hatuwezi kuona baadaye mtu akitaka kukuona anafanyaje? Anakulipa ama anafanyaje?
Mtu anataka kuniona anafaa nipitie privately to meet me in my office, where I'm located there at Titanic Building. Niko huko. We do the good service. Oh, pardon?
Service gani ni gani na gani? Service zenu ni gani na gani?
Service tuko na massage, we do nails, we print hair, we do beards, waxing, full facial. Yeah, tunafanya mambo mingi sana, mambo za beauty. Whatever is concerning for the beauty, we do that.
Okay, leo unajisikiaje leo kwenye hii event ya Mekatilili Trade Fair?
Leo najisikia poa sana, nashukuru, iko amazing sana. Kuwa mimi mwenyewe nimefika hapa Zombie the Baba. Kwa pia mimi kwa hii event pia nimeitwa, niko a part of the team. Yeah, nimeshukuru sana.
Okay, mko social media Facebook na Instagram na nini tunaweza wapata wapi?
Mtu anataka kututafuta, tuko Instagram MC Baba Shop, MC Beauty and Spa. Mimi mwenyewe mtu kunitafuta naitwa Zombie the Baba, Instagram, TikTok, Facebook. My Facebook page naitwa Zombie the Baba, #ZombieForLife.
Okay, shukrani sana bana kwa muda wako bro.
Pamoja.
Wazi wazi.
Poa. Fatma Ndamo.
Okay, leo unajisikiaje leo siku hii ya Mekatilili Trade Fair unajisikiaje leo?
I'm happy, event inaendelea poa ya na nashukuru for the invite.
Okay, ni bidhaa gani na gani ambayo mnauza nyinyi hapa?
Tuko na hair products na skin products, then tuko na satin, bonnets na tote bags. Yeah.
Okay, labda unieleze kidogo kwa zaidi kwa ufasaha vizuri kuhusiana na hizi mafuta ya nywele, prices labda na inasaidia nini na nini kiasi.
Hii ni mafuta ya nywele yenye inatengezwa from natural ingredients. Iko na over 20 ingredients zenye ni natural. Tuna source from local markets and then ni homemade. Yeah, hii size ni 250 ml yenye inaenda kwa 1850. Then we have a small size at 500, then medium size at 950. Alafu tuko na leave-in treatment. Hii unatumia wakati umeosha nywele yako, una treat, unatumia kama treatment na kama moisturizer. Inaenda for 1000. Bado ni homemade. Tunatengeza wenyewe, iko na natural ingredients. Then we have shampoo. Shampoo ni 650 yenye ni homemade, iko na hair growth ingredients zenye zinasaidia kuboost hair growth. Yeah. Then this one ni body oil. Hii inasaidia skin yako unakuwa na even skin tone, inatoa acne, inatoa dark spots, inatoa dark thighs, Inatoa dark armpits, inafanya una glow, unapata skin yako inakuwa ile glass skin, ndio maana tunaita glass skin and glow oil. Yeah, this one is 1200. Yeah.
So pia hapa kuna soap nadhani.
Yeah, hiyo ni sabuni. Sabuni inaenda poa na hii sabuni ni 250. Yeah.
And are you guys on social media na mtu na pia duka yenu iko located wapi in case mtu anataka kuja kununua?
Tuko sana sana online social media, on Instagram tunaitwa Wakesho Hair Beauty and Secrets, TikTok Wakesho Hair Beauty and Secrets. Then tunapatikana town behind National Library Mombasa. Then Kilifi tuko na shop pia behind Tahmid inaitwa Kate Smile with Kate. Yeah. But you can follow us on Instagram, hiyo Wakesho Hair Beauty Secrets, na TikTok, yeah, na Facebook pia.
Thank you so much. Una feel hii exhibition inafanyika labda mara nyingi kwa mwaka?
Ilikuwa inafanyika sana cause tukikuja hapa kwenye exhibition tunapata more contact, tuna interact na watu, we get new customers. Yeah, pia tunafaa kuona wenzetu venye wanafanya business zao, we learn more about it. Yeah.
Thank you so much na bidhaa zenu ziko vizuri sana na hongera sana kwa kazi yenu nzuri.
Pia hapa tuko na hizi satin bonnet zenye bado tunatengeza nyumbani, ni homemade, we source the materials from Marikiti, tunashona nyumbani. Hii inasaidia ukivaa kwa nywele kama unalala, ina protect nywele, then ina retain moisture ya nywele, nywele yako ikatiki, so utakuwa umeprotect nywele. Tuko na tote bags na hizi hair clips, yeah, tote bags, yeah, this one bado hii tunatengeza wenyewe nyumbani, yeah.
So, hongera sana by the way na mnauza bidhaa. Na hii ni ya nini? Ni ya
Kama accessory unaweka kwa nywele hivi, yeah.
nadhani ukae nayo hivi. Hapo bana, hongera sana na kazi nzuri sana mnafanya by the way. Thank you so much.
Thank you, thank
Poa, Midecha.
Unaona? So leo hii exhibition ya leo unaisikiaje na leo unajisikiaje?
Okay, najisikia furaha sana kwa sababu pia ni kujiuza kwa kazi zetu na pia tuoneshe ujuzi wetu kwa wateja ambao pengine hawajawahi jua mambo yetu yenye twafanya.
So duka lako lina deal na nini na nini na nini?
Duka langu tunashona outfit za African, tunafanya embroidery, tunashona dresses, tunashona gowns, tunashona African attires. Naam.
Okay, na naona kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo mnaviuza na mtu akitaka in case anataka kununua, anataka kuwatafuta na wapataje?
Okay, tuko na TikTok page yetu, uta Google tu, utaenda kwa TikTok uta search Tafkam Design. Then tunapatikana Kavenya. Ukitoka Malindi, ukija Mombasa, hapo tu Kavenya, next kuna Tiara Salon, next shop ni Tafkam Design.
Nadhani hizi exhibitions zinafaa kufanyika kila mara nyingi kwa mwaka.
Inafaa ifanyike mara nyingi kwa mwaka kwa sababu kila siku tuna meet watu tofauti tofauti. So leo tumepata watu wengine, kesho pia tukipata watu wengine tutakuwa pia tunajikuza na pia tunainua kazi zetu.
Okay, shukrani sana kwa muda wako na hongera sana kwa kazi njema.
Asante.
Yes, poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kawera.
Kawera.
Yes.
Wajisikiaje leo Kawera by the way, leo siku
Fiti, nasikia fiti sana. Yes. Najisikia poa sana.
Okay, hapa naona uko na different nini bidhaa tofauti tofauti tofauti. Labda unielezee ni nini unauza hapa?
Yes. Hapa, oh sorry, hapa tutaanza na kashata. Tuna kashata, tuna mabuyu na tuna mbirimbi. Tuna mbirimbi ya pilipili, tuna mbirimbi yenye isiyo ya pilipili. Yes.
Okay, na pia naona hapa kuna pia hii ni kashata ya kashata. Napenda hizi mifuko by the way, mifuko very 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 unique.
Thank you, thank you so much.
You guys mnapatikana wapi na in case mtu angetaka kununua kutoka kwenu anawapata vipi pia on social media?
Wanaweza tupata on Instagram @spiso_. At the moment we're an online shop, lakini we're working to have a store. Yes.
Social media ni umesema ni gani?
Spiso, spiso_. Yes.
Is there calling number ya ofisi?
Yes, kuna number. The number is 0794 666 219. Yes.
Unadhani hizi exhibitions zinafaa zifanyike regularly?
Yeah, yes, they definitely should. Monthly zinasaidia sana because without this watu hawataona products zetu. So yeah.
Okay, kuna wasee ambao hawakufika unawaambiaje?
Wakuje wafike, waone, wakuje wajionee wenyewe. Yes.
Okay, thank you so much na naona by the way bidhaa zako zinakaa very unique na smart smart. Tukimaliza pia tutakuja tufanye promotion na hongera sana kwa kazi nzuri.
Asante sana. Thank you, thank you.
As easy as that. Hey, mambo.
Hello. I'm fine, thank you.
Unaitwa nani?
Ayan. Yes.
So how do you feel about leo?
Today is amazing. At least we have had a crowd, and I'm grateful we've had a bit of sales, and the connection is what's important. Yeah.
So do you think these exhibitions zinafaa kufanyika regularly?
I think every month should be wise for business like mine, because I'm a small business and sometimes it's hard. I don't have a shop currently. So sometimes taking your products, which are amazing products, to the shops and stuff becomes tricky. But when we have exhibitions like this, they help us grow better. Yes.
Na niambie products zako ni gani na gani?
Like here I have, this is pastry. It's also known as cinnamon rolls or cinnamon buns. Alafu here I have different types of sauces. Hii ni pilipili ya maembe. And this one is ukwaju, which is tamarind. And then hapa tuko na green chili. Na hapa tuko na yenye inaitwa sweet garlic. Hii imetengenezwa na kitunguu saumu. Yes, so I have four types of sauces. And I'm a chef. I cook different varieties of food. And people can call me to come to their houses and cook for them. And also they can order my sauces online.
Online. So where are you on your social media? Maybe unatuambia social media handle.
Yes, my social media is called Her Kitchen Sauce. Yes.
And maybe office number.
This is my business card. My number is 0792 144 882.
Okay, and what do you comment about the whole day, the whole exhibition?
Today is amazing because business like ours, we get to get exposure, and I really like the feedback people have been having. I enjoy seeing the faces when people try my sauces. It goes like, wow, nice. So it is really nice, and we hope you guys will continue doing this. It will help boost our economy.
So thank you so much na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana. Thank you. Have a good evening. Aya, unaona tuko na wateja, mnafanya kazi nzuri. Asante. Haya.
Mambo.
Poa sana.
Unajisikiaje leo?
Niko poa. Sina.
Unaitwa nani?
Naitwa Liz, naishi pande za St. Thomas Girls, mahali panaitwa Ukombozi.
Kilifi.
Yes, Kilifi County.
Okay, leo unajisikiaje by the way? How do you feel about leo, the whole day, the whole Mekatilili Trade Fair? How do you feel?
It is amazing. Nimefurahi sana kwa hii event kwa sababu inatusaidia sisi wauzaji wa Kilifi tujulikane. Huwa ni ngumu sana watu wa Kilifi kujua where to kupata vitu, kununua. Ni vizuri sahii at least watu wanakuja wanaona, naweza pata hii na iko Kilifi. Wengi wanashangaa Kilifi iko na hizi maduka zote. So
So una feel ni kitu ambacho kinafaa kufanyika like maybe regularly?
yeah, I think ni kitu tunafaa tufanye, hata kama sisi wauzaji wenyewe tukuwe na mahali maybe ya group, tunasema maybe once in a month tunafanya kitu kama hii, itasaidia sana.
Why are you guys, umeniambia mnapatikana Ukombozi?
Yes, Ukombozi area, pande za St. Thomas tu Ukombozi.
Okay, and are you guys on social media na pia mtu anaweza wapataje pia akitaka? Is there even a calling number?
For now tuko TikTok peke yake, hatuja expand social media yetu because we are still young, we are about a month old. Tuko TikTok tunajiita Thrift Hall 003. Hall ni HAUL 003, utatupata. Na kwa wale wananijua pia ninaitwa Wanjiku wa Muiruri, anaweza nipata on all social media platforms na hiyo jina.
Okay, na labda calling number in case ya ofisi mtu anahitaji pia delivery.
Mtu akitaka kunipata anaweza nipata kwa 0790 633 946. Yes.
Thank you so much na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asanteni pia.
So thank you so much.
Poa.
Waitwa nani?
Gift Juma.
So leo unajisikiaje by the way kwenye hii expo ya Mekatilili? How do you feel about leo?
Na feel poa, na feel exposed kwa sababu like sijai kuwa kwa event kama hii. Yeah.
Oh, so hii ni ya kwanza.
Yeah, ni ya kwanza.
Wewe unauza bidhaa gani? Ulikuwa unauza product gani?
Natengeneza beads, aina ya waist beads, wrists, bracelets na choker kama hii.
Hebu nione kama hii ya mkono hii. Oh, kama hizi. Kama hii ni how much by the way?
Kama hii ni 150 na kama hii ni 400 kwa sababu nazitoa majuu.
Oh, hizi zinatoka majuzi maya huku.
Si mali ya huku.
Oh. So jini ya maji inakuja na ndege. Lazima ugharamike.
Inakuja in 2 months. Ukipeana order inakuja in 2 months.
Okay.
Yeah.
So ni kitu gani kimekufurahisha leo the whole exhibition? Ni kitu gani
Ideas za watu nimefeel challenged kwa sababu nimeona watu pia wanatengeneza beads na kidogo kuna competition, lakini
So ni Mungu tu, but imekuwa fiti, nadhani imekuwa poa, imekuwa nili poa, umeona pia umelearn. Na msee akitaka anakupata, anaweza kupata. Are you on social media?
Yes, niko na Instagram inaitwa Juju Beads.
Oh, Juju Beats.
Yeah.
Na namba ya ofisi, labda kuna namba ya ofisi in case mtu anahitaji.
Niko na namba 07 46 122 923.
Hiyo ndio WhatsApp number bado.
Yeah, WhatsApp number.
Unadhani inafaa kufanyika regularly events kama hizi?
Yeah, inaweza ikwa hata ikue once a month ama like once after every 2 months. Yeah, inaweza saidia.
So umesema duka yako ni online.
Duka yangu ni online.
Located wapi? Wewe uko located wapi?
Kilifi. Kilifi.
Okay, hii ni second edition na umeona wasee wamekuja, kuna wale hawakuja. So that edition unaambiaje watu ambao wako wale hawakumake?
Naweza sema wa show up, wakuwa exposed venye nimekuwa exposed, kwa sababu like yeah, kuna exposure na inapea mtu motisha, like ina motivate.
Okay, thank you so much na hongera sana kwa kazi ambayo unafanya na all the best. Najua kila kitu kitakuwa poa, so all the best.
Asante. Haya.
Hello, mambo.
Poa sana.
Unajisikiaje?
Ah, vizuri.
Unaitwa nani mwanzo?
Ah, naitwa Valentine Akoth.
Valentine.
Yes.
Okay, leo kumekuwa na hii trade fair na umekuja, tumekuona umekuja, tunakuona umevaa t-shirt ya nini. Are you part of Mekatilili the Knob?
Ah, tuseme mimi I'm a friends of Knob Digital wenye hii Mekatilili Awards. Yes.
So ni kitu gani ambayo kimekufurahisha leo?
Kitu imenifurahisha ni the fact that our exhibitors wanapewa a space so that watu wajue kuhusu products zao. Yani nawapata kama market space. That's the name Soko. Yes, hiyo ndio kitu imenifurahisha.
So, unadhani inafaa kufanyika regularly?
Of course, hata maybe ikiwezekana once a month. Yeah, yani isikuwe kitu like inafanyika once a year, maybe once a month ama after 6 months hivyo.
Hii ni second edition na kutakuwa na edition nyingine. Kuna watu hawajakuja leo, unawaambiaje?
Ah, wenye hawajakuja, aki you're missing out, guys. Yeah, mnafaa make efforts mkuja kwa the next one and the next one. Yes, inakupatia space watu wajue kuhusu product zako, services zako. So that's your brand ina grow. Yes.
Thank you so much kwa muda wako.
Thank you too.
So tunasema finally finally bana, yani kila kitu ambacho kina mwanzo kina mwisho, na leo ni siku nyingine nzuri sana. Mimi binafsi nimeenjoy sana by the way, kutoka asubuhi hadi mida hii ya saa 12 tunafunga kazi, tunafunga funga bana mikoba, watu wanafunga mikoba. Tumeona watu wamekuja kwenye hii Mekatilili Trade Fair, imekuwa nzuri sana, imekuwa ya kufaana zaidi, lakini mimi ndio nimeiona. Nataka tupate waandalizi watuambie siku wameionaje, kwa wameifikiriaje, kuna kitu gani ambao wamekiona labda wamekosea, ama pia kuna kitu gani ambao wameona labda wanaweza ongeza, ama pia kila kitu kiko sawa. Inakuwaje bro?
Poa sana, niambie.
Mwanzo hongera sana ya show ya leo.
Asante sana.
By the way, nimependa sana vile nimeona audience, vile mmepanga, hamkuwa na mbio mbio, si oya nini haijawekwa hapa. You guys were very organized na nimependa sana vile mlikuwa mmekaa pia, na pia watu ambao wamekuja ni wengi sana pia, so hongera sana bro.
Asante. Asante sana bro.
Wewe binafsi umeionaje leo?
Show imekuwa mzuri. Exhibition imekuwa mzuri. Acha niseme exhibition na nimefurahia sana, ime exceed our expectation. Tulikuwa na wasiwasi mwingi sana, lakini tumeona watu wamekuja, tumeona wauzaji pia wamekuja, wanunuzi wamekuja, sisi pia tumeng'ara. Hey, unatuona vile tumekuja, like tumetokelezea kweli kweli.
Okay.
Na hii si timu mzima ulituona, timu ni kubwa na tumefurahia sana, si haba.
Nimeona. Okay, imewachukua muda gani by the way kuandaa hii hafla?
Hey, nikisema miaka 3 mtafikiria nadanganya, lakini kwa sababu tulikuwa tumefanya exhibition ya kwanza mwaka ujao, ningesema kwa sababu hii Nunua Kilifi Trade Fair imetuchukua mwaka mzima, kwa sababu mwaka jana mwezi wa 3 ndo tulikuwa tumefanya ya kwanza kabisa. Kwa hivyo ni kama tumerudia, hii ni edition ya pili.
Okay.
Naam.
So kila kitu kimeenda vizuri na tunafahamu leo, kesho kutakuwa kuna event nyingine. Tunatarajia nini kesho?
Kesho mtarajie mambo makubwa hata zaidi. Kesho hata Kilifi itakuwa imetulia inatutazama sisi, manake mambo ni mengi, muda ndo chache. Sijui kama tutapata usiku zaidi ya masaa 12, kwa sababu tuna mambo mengi chungu nzima ambayo tumeandaa ambayo itakuwa bora zaidi hapo kesho muweze kushuhudiwa pale Big Wave Gardens, County ni Kilifi 003.
Au sio?
Ndio.
Okay, kuna watu ambao wamekuja wamesponsors, wamekuja sponsors, wamekuja kusupport watu wengi sana. Unawaambiaje?
For the sponsors, we really want to say a big thank you to all of you. Thank you for supporting us. Thank you for supporting Knob Digital. Thank you so much for making this event very successful. And to all of you, welcome you tomorrow to at least finalize the tomorrow's event as we launch our first edition, the Mekatilili Awards, tomorrow at Big Wave Gardens.
Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo na kila kitu ambacho imehappen hapa?
The place is colorful. We are colorful. Watu wame turn out. People are many. You see, colorful things. And then people are happy. Ni poa. People sold a lot of things.
Bro, nawe ni kitu gani kimekufurahisha na pia uli expect leo watu watatokea hivi, watu watapendeza hivi, kutatulia hivi?
Sikutarajia watu watatokea hivi, lakini tumependezwa na tumefurahia kuona watu walivyotokea leo. Kilichonipendeza zaidi ni kuona wauzaji wetu wakifaidi zaidi ya pesa, waliunda connection na watu wengine. Hicho kilinifaidi zaidi.
Sasa najua kuna hii ni second, najua kuna ingine ambayo inakuja na nyingi na nyingi zaidi. Kwa future mtu akitaka kufanya kazi na nyinyi anawafikiaje?
Kama ungependa kushirikiana nasi katika hafla zingine, unaweza ungana nasi kwenye tovuti yetu knobdigital.org, ama pia unaweza tutumia barua pepe kwa info@knobdigital.org, na ukipenda pia unaweza tupigia simu kwa nambari zetu za simu ambazo ni 0797969252. Usikose.
Okay, shukrani sana na hongera sana. Mimi nawapa maua yangu. Wacha niwape maua yangu, bado mko hai. Mimi nakupa maua yangu.
Asante sana bro. Shampuz Media hoye.
Nakupa maua yangu.
Yeah, asante sana.
Nakupa pia maua yangu.
Shampuz Media.
Na pia nakupa maua yangu.
Hooray!
So thank you so much guys.
Thank you so much pia. Tumefurahia we, msikose kesho. Kesho tuko pale Big Wave. Big Wave Gardens. We tunakuja kuchokoza Kilifi, Kilifi nzima eh? Kaunti ni 003. Keep it locked at knobdigital.org.
Okay, thank you so much na kwa muda wenu. Bana, that was one amazing conversation na Knob Digital team ambayo imeandaa hii hafla ikahakikisha kwamba kila kitu kimekwenda vizuri, kila kitu kimekwenda successful. Unasikia wameelezea bana furaha yao kuona siku ya leo imekuwa ya kufana zaidi, viongozi wamekuja kusupport watu, biashara mbalimbali, wengine wametoka mpaka Nairobi, Diani, biashara za mbalimbali kuja kuhakikisha kwamba hii siku inakuwa ni ya kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo bana, sisi kama Shampuz Media tulikuwepo kuweza kuhakikisha kwamba tunasupport pia vijana wenzetu, na kama kawaida tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Shampuz Media, kwa biashara, kwa matangazo na kwa kila kitu ambacho unataka tukufanyie. Sisi tupo wakati wowote popote ulipo, na mega shout out the behind the camera Esther Nyambu kuhakikisha kwamba kila kitu kimekwenda, picha, sauti, kila kitu umekipokea. So mimi kama kawa bana, naitwa Shaban Francis, bana, nipo nyuma hapa kuhakikisha kwamba nakuletea kila kitu popote ulipo. Mimi kama kawa nakwambia nakutakia muda fresh na nakuambia kesho tupatane Big Wave.
My name is Valentine Akoth and tuko hapa Kilifi. So tunasema nunua Kilifi, jenga Kilifi. And this is Shampuz Media. Bye.
Hey guys, I'm Sada and you're watching Shampuz Media. Hi, I'm Vivian and you're watching Shampuz Media.
Hey, I'm Masimanji. Nunua Kilifi, jenga Kilifi. Hi, I'm Masimanji. Nunua Kilifi, jenga Kilifi. And keep watching Shampuz Media. Bye.
Hello guys, this is Wanjiru and you are watching the Shampuz Show. Nunua Kilifi, jenga Kilifi. Bye.
Hello, my name is Frida. This is the Mekatilili Show. Nunua Kilifi, jenga Kilifi. Thanks to Shampuz Show. Thank you.
Hi guys, Nunua Kilifi, jenga Kilifi. Spread the word, and this is Shampuz Media.
Mjambo, how are you doing? My name is Emmanuel Baraka. I'm the Managing Director at Knob Digital and of course, the founder of Nunua Kilifi Trade Fair, Nunua Kilifi, Jenga Kilifi, and you are watching Shampuz Media. Shout out to Shampuz Media. Kazi mzuri, tunawapenda.
Hey everyone, my name is Dr. Ruth Mamasha. I'm the current Executive Committee member in the Department of Gender, Youth, Sports, Culture, Social Services, Disaster Management, and Special Programs. I'm happy to be here at Mekatilili Trade Fair, and it's on a very good day because I was preparing to go to Ganze for the first edition of the sub-county edition of the International Women's Day. However, I'm glad to be here because whoever came up with this idea was very thoughtful, and it also talks about Mekatilili being a woman. So we're here to help the women of Kilifi County be more empowered. And also I want to appreciate the Department of Trade because this is where there are many more sales happening. And the fact that we have so many ideas, and we've also engaged the tourism bit because we have people as far as Uganda, Nairobi, Mombasa, who have come to sell what they have been preparing for all this time.
We want to show commitment towards this initiative. We are going to ask all the youths and all the people who are in the business arena to come and be part of this story so that next year can be bigger and better, and that Kilifi is the place to be, and that we have all these ideas. Tomorrow they'll be having the similar event in a big wave, so please show up in large numbers from 2 p.m. and also support where you can. Thank you. Na karibu sana Kilifi. Oh, I have learned that there are so many opportunities here that are not being really maximized on, because here we have the creative arts, we have the sports, we have the moving the goalposts, meeting the goalposts, the girls who are supporting sports. We have women in the pads. We have a Soko Community Trust that also focuses on empowering women who have maybe not been able to go to universities to start the stitching industry. But the only issue is that they want to be more engaged, they want to be facilitated with the ideas and also with empowerment. And for the elderly who are good at beadwork, this is the time to come and show up their support, because you could be doing your business, but then you don't have a place to sell. This can be a good place for you to come and bring your wares so that you can be known for what you do and also show what you're going to do for the community of Kilifi as a CSR, because Kilifi is our home of hospitality and culture. So if you're good in cultural ideas, in drawings, paintings, or in spoken word, I think this is the best place to be, because we have all those activities. They're not really made, tailored on a or cast on stone, where you can just sell your activities, be it baby stuff, baby industry, creative arts, music industry, all that. I mean, there's a chance for everyone to grow. Yeah. Well, the gap that you have right now, we have so many youth that are not in, we have two kinds of youth, the skilled and the unskilled. For those who are skilled, don't have an opportunity to showcase what they have. The space is not there. But now the department is working hand in hand with the donor gap, because we have so many have donor partners in the county, the CSOs who are bringing in those ideas. So it's upon the youth to show up whenever they are called upon. And for the unskilled, we are creating platforms for them to bring, to also teach them on how they can be innovative. We've been having the Kilifi Innovative Hubs. We've been having also youth in different platforms, youth in culture, documenting what they know best for the Kilifi County. We have the youth in agriculture, we have the youth in blue economy, youth in agribusiness. We've been having technocrats for youths. We started a group with the agriculture, Department of Agriculture, to go out and show what the youth of Kilifi can learn using their phone on what cash crop can be maybe planted in each sub-county. Like right now, we are approaching the long rains of the March, June, March, April, and May. So we are trying to tell the youth right now, this is the time to come and advocate and grow what they were taught for those who went for youth in agribusiness, because we have Junju Ward can grow the best cassava. When you go to Ganze, you have a very good soil for Bixa. When you go to Kaloleni, you have, or Kilifi South is very good for the cashew nuts and the coconut. So it's up to them to show up on what their skill or what they want to be champions for. So the space is there, but when they are called, they just need to show up in good time. Yeah.
Naitwa Emmanuel Baraka. Natoka hapa katika kaunti ya Kilifi na mimi ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Knob Digital pamoja na mwanzilishi wa soko hili la Nunua Kilifi pamoja na Tuza Kilifi Gala ambayo tunashuhudia siku hii ya leo na hapo kesho. Kwa hivyo soko hii inahusu wanabiashara hasa ambao ni vijana ambao wameanza ujasiriamali na ambao wanaendeleza talanta yao huku wakitumia kupata mapato ambayo inawasaidia. Kwa hivyo tuliamua kuweza kuweka pamoja ili kwamba tuweze kuiendeleza masuala haya ya ukosefu wa ajira pamoja na kwamba kujumuisha watu katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo hapa ndani tuko na wauzaji tofauti tofauti ambao wamekutana na wanunuzi pia tofauti tofauti ambao wanatoka katika kaunti hii ya Kilifi na wengine ambao wanatoka nje ya kaunti ya Kilifi.
Hebu tueleze maybe how many are doing
Sijui kama naweza jieleza kwa lugha ya Kizungu.
Yeah, eleza tu kwa
Lugha ya Kizungu, yes. So Knob Digital is, we are a team of professionals dedicated to crafting digital experiences and providing Marketing support services that leaves a lasting impact. So we are a team who came together, a number of youths in Kilifi who have been committed to improving the digital space by using the same digital space to make, let's say, income from us and of course the people that are around us. So our team is made up, like Knob itself is an umbrella because it has so many youths under it who works with us directly and indirectly. As you can see behind me, and of course, during the event, you probably are going to see them. They're all committed to helping to craft these digital experiences and helping into providing marketing support. So our services revolves around production, visibility, and consumption. So we basically create content and use this content for visibility. And of course, post-visibility, we assume that we can actually get clients who buy and sell from this client that we actually position their brand online. Na mabadiliko chungu nzima. Mwaka jana ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa katika kuweka soko hili pamoja. Tulianza na uoga, tulikuwa hatujui kwamba tuweza kupata wanunuzi, wale ambao wanauza hivi bidhaa, lakini kwa sasa ni kweli kwamba tumepata idadi kubwa zaidi ambao wako na ile haja kwanza ya kuweza kuungana na sisi katika soko hizi zetu. Jambo lingine ni kwamba baada ya soko ya kwanza tu waligundua kwamba kuna umuhimu wa biashara tofauti tofauti kuja pamoja kushirikiana. Ushirikiano huo umesababisha maendeleo tofauti tofauti baina ya wale ambao walikuwa mwaka jana, na tumeangalia mwaka huu maendeleo yamekuwa zaidi kwa sababu wanasema kwamba kupitia soko ya mwaka uliopita waliweza kupata watu tofauti tofauti ambao mpaka sasa wanasaidia katika kujenga biashara na kuimarisha biashara zao. Kwa hivyo mwaka ujao pia tunaendelea kuwa na imani kwamba tutakuwa na hata watu zaidi ambao wanaojihusisha katika soko hili, na pengine huenda tukaweza kujaribu hata kufanya katika maeneo makubwa ili kwamba tuweze kuhusisha vijana wengi ambao wana talanta tofauti tofauti katika kaunti yetu ya Kilifi na pengine hata kaunti zingine za Mombasa, Kwale na Lamu.
Na labda
Tayari tunaona kuwa kuna pengo kubwa kwa ajira baina ya vijana, sio Kilifi tu lakini Kenya nzima. Pengine tunaweza sema kuwa trade fair kama hii inatatua jambo kama hili na tuseme what next?
Ni kweli nakubaliana na wewe kwamba soko hili linatatua jambo la ukosefu wa ajira kwa namna moja. Tulipoangalia wale ambao walikuwa na haja ya kuwa katika soko hizi, ni baadhi ya wale ambao pengine wameanza biashara zao, hawajapata nafasi ya kwenda kukodisha nyumba, wengine ambao wameanza biashara lakini hawajaweza kuwa na fursa ya kupata hata wale ambao wangependa kununua bidhaa zao. Kwa hivyo soko hizi huwa zinawapa motisha, na wakija hapa huwa wanapata nafasi ya kuzungumza na watu ambao mara nyingi huwa wanapa motisha ya kuweza kujua kama wanaweza endelea kufanya ile ama kutengeneza ile bidhaa au pengine kuweza kuanza miradi mingine ambayo inaweza kuendeleza. Kwa hivyo swala hili au soko hili linasaidia pakubwa sana katika kupunguza ukosefu wa ajira, kwa sababu wanapotoka hapa huwa wanapata ile nguvu zaidi ya kuweza kuanza biashara zao na pengine kutumia mbinu zingine kama kwa mfano kutumia mbinu za mitandao kuweza kuendeleza biashara zao, kwa sababu wanapotoka hapa wanatoka na nambari nyingi ambazo pia ni kama network yao ambao wanatumia baadaye katika ambao sasa ni wateja wao. Muda umefika sasa, muda umefika wa kuweza kusimama imara na kuanza ile safari yako. Unajua kila mmoja na ndoto, na ndoto huwa iko katika akili ya binadamu, lakini kabla haijakuwa tuseme the vision that you have, kabla iweze kuitekeleza, inahitaji kwamba uweze kuamka pale ambapo ulipo na kujaribu mbinu tofauti tofauti. Kwa mfano katika soko hili huwa unapata pengine watatu hivi wanne wanapata fursa ya kuweza kuonyesha bidhaa zao bila malipo. Inamaanisha kwamba mtu yeyote anaweza kupata anaweza pata riziki yake kutokana na kujituma tu. Kwa hivyo ile jambo ama ile wazo ambalo uko nalo pale nyumbani uweze kulichukua na kuweza kuweka katika action, and then by the end of the day utapata nafasi ya kuweza kupata mtu mmoja au wawili ambao watahisi haja ya kuweza kutaka kupata kile ambacho unataka ku provide.
Okay, tunafahamu leo kuna
So Mike,
Leo kuna trade fair, lakini pia tunafahamu kuna event nyingine itakuwa kesho. Labda utuelezee zaidi kiasi kuhusiana na hiyo kesho.
Kesho pia ni mfano huu wa hafla ambao tuko nao leo. Hafla hii ya leo inashughulisha vijana ambao wanafanya biashara haswa na wanaendeleza shirika mbalimbali katika kaunti ya Kilifi, lakini kesho itakuwa ni nafasi ya yule kijana ambaye amekuwa kule nyumbani na amekuwa akifanya kazi yake. Yani they have been trying in one way or the other to make Kilifi a better space. That is why we are going to do an event ambayo itaweza kuwakubali kwamba wamekuwa wakifanya jambo fulani katika jamii, kwa hivyo ni nafasi sasa. Wanasema Waswahili wanasema kwamba chanda chema huvishwa pete. Kwa hivyo itakuwa ni kesho tutavisha pete wale angalau vijana 16 ambao wamekuwa wakifanya jambo ambalo kidogo inasaidia kuendeleza jamii yetu na kaunti yetu ya Kilifi. Kwa hivyo kesho vijana wote kaunti ya Kilifi tunawakaribisha pale Tuza Gala, usiweze kukosa. Au vipi?
My last question, but I think let me ask another, huwa tuko na source of income na tuendeleze maisha yetu.
A lady.
Okay. My name is Evelyn Kimori. I was the team's public relations and marketing coordinator. And regarding employment and youth matters with the government, I think there's a lot that we face as youths. And I also think that the government does a lot, but there's a gap between meeting the two. So that the government has so many programs that could benefit us as youth, but it doesn't get to us. So I don't know, there seems to be a problem in communicating the programs to us and how to access these programs, because I commend what the government tries to do, but we could benefit more if it actually got to us on the ground.
So tuseme changamoto